Kibaoni na wimbo wa Wanitosha. Endelea kuwa pamoja nasi, tunaendelea kubarikiwa tunapofika katika hitimisho la kongamano letu la uimbaji hapa Kibaoni, na tumekuwa na wakati mzuri na kwaya nyingi za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kongamano letu linakuwa katika hali ambayo ni nzuri. Hii ni kutokea field yetu mpya ya North West Tanzania Field yenye makao makuu kule Bukoba mjini, lakini leo tuko hapa Kibaoni tukiwa tunahitimisha kongamano la uimbaji ambalo tumekuwa nalo kwa takriban siku 4, na leo siku ya Sabato tunahitimisha kwa kishindo kikubwa, na wanaokwenda kupanda ni kwaya nyingine, kwaya pendwa. Nadhani ule wimbo ndo unaokwenda kuimbwa, ule wimbo ule, naamini ndio unaokwenda kuimbwa, ule wa Kihaya ule, naamini ndo utakao kwenda kuimbwa, na imekuwa baraka sana kwaya hii katika kongamano hili. Na wakati huu niombe kukutana na kiongozi wakati tunaendelea na mahojiano. Yeah. Habari za leo rafiki?
Nzuri mkuu.
Unaitwa nani na kwaya iliyoko mbele yetu ni kwaya gani?
Kwa majina naitwa Kenan Naftali Nyamtema.
Okay.
Kwaya hii ni kwaya ya Waadventista wa Sabato RUNAZI.
Kwaya wa kanisa la Waadventista wa Sabato RUNAZI.
Yeah.
Ni kwaya hii historia yake ikoje?
Kwaya hii historia yake kwa ufupi ilianza mwaka 2011 baada ya kutengwa kuwa kanisa.
Okay. Na mpaka sasa hivi toka mwaka 2011 mpaka leo ni takriban miaka 14 hivi. Kuna mafanikio gani?
Tuna mafanikio mengi sana ambayo tumeyafanikisha kama kwaya. Tumefanikiwa kuwa na albamu 3 za audio.
Okay.
Lakini tumefanikiwa kufanya uinjilisti mara kwa mara, kutembea kwenda kwenye makambi.
Okay.
Na kufanya effort kama kwaya.
Oh, kama kwaya mmefanya effort.
Yeah.
Mna mradi wowote kama kwaya?
Kwaya bado hatuna mradi wowote, lakini tuna mipango ya kuanza mradi.
Mpaka sasa una jumla ya wanakwaya wangapi?
Mpaka sasa tuna jumla ya wanakwaya 25.
Wanakwaya 25 kutoka RUNAZI SDA.
Yeah.
Na amesema imeanzishwa mwaka 2011. Yaani jambo la kushukuru Mungu sana. Ni mwaka huo huo 2011 kwa mara ya kwanza nilikula meza ya Bwana kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato RUNAZI kama Mwadventista wa Sabato. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ya, na leo wako hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu kupitia uimbaji. Ni wimbo gani ambao mnakwenda kumtukuza Mungu kwao?
Ya, nadhani kwa sababu wengi wameomba wimbo huo, wataenda kumtukuza kwa wimbo huo wa Kihaya.
Wimbo wa Kihaya. Tusikie radha za Wahaya. Unaitwaje jina la wimbo?
Ninyebaza.
Ninyebaza. Ninajiuliza. Mimi ni mwaya, kwa hiyo ninajiuliza, ninyebaza. Karibuni na ndugu mtazamaji na msikilizaji katika unaendelea kufuatilia matukio haya na tukio hili la kufunga kwa kongamano la uimbaji hapa Kibaoni SDA. Karibu uweze kusikiliza huu wimbo wa Ninyebaza kutoka RUNAZI SDA Choir. Endelea kuwa pamoja nasi.
Ndiyo ninyebaza, ninyebaliliza, isi Mungu nanyenda. Kankweleba nye okwondi, nkashuba nkaleba wenene, nkikola nyikale ninyebaliliza, isi Mungu nanyenda. Inkikola nyikale ninyebaliliza inye isi Mungu nanyenda, isi nanyenda.
Oije nakwenda muhulilo omutima gwawe nagamba akasiga byono lwawe yeija omunsi oijeleba nakweta yakunda yakufera hali amshalaba oijeleba nakweta oije nakwenda muhulilo omutima gwawe nagamba akasiga byono lwawe yeija omunsi.
Oije leba nakweta. Yakunda yakufera hali aha mushalaba, oije leba nakweta.
Nimungumishiliza kwija ow'Omukama, kyonka ninye ndikwemanya. Omutima gwange nimpulira nincundwa, nti nokwo nakumugya ai, tina karungi kona kona omulinye kumukola kanyenda. Tina karungi kona kona omulinye kumukora kanyenda. Mutina nyenda.
Oije nakwenda, muhulire omutima gwawe nagamba, akasiga byona olwawe yaija omu nsi. Oije leba nakweta, yakunda yakufera hali aha mushalaba. Oije leba nakweta. Abantu bangi mbatina kwija ow'Omukama lw'okubeiwa n'omufakazi. Nabagambira ati leba taina okwo yakubasa kubakunda. Twangirwe kuhulira iraka ly'Omukama ly'omubesha nitubeya. Omukama nabeta nywena abatini, mwije leba nabeta. Oije nakwenda, muhulire omutima gwawe nagamba, akasiga byona olwawe yaija omu nsi. Oije leba nakweta, yakunda yakufera hali aha mushalaba. Oije leba nakweta. Oije nakwenda, muhulire omutima gwawe nagamba, akasiga byona olwawe yaija omu nsi. Oije leba nakweta, yakunda yakufera hali aha mushalaba. Oije leba nakweta.
Mmenena kwa lugha, naomba mmoja abaki kwa ajili ya kutafsiri angalau kwa kifupi sana wimbo huu kwa wale ambao hawajui lugha ya Kihaya unamaanisha nini. Oije leba nakweta. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Kama jinsi ulivyotambulishwa, wimbo unaitwa Ninyebaza. Maana ya neno ninyebaza, niko ninajiuliza. Na mwimbaji anaonyesha jinsi ambavyo yuko katika wakati ambao sio mzuri. Yuko kwenye majonzi, kwenye masikitiko. Na anapojitazama, akamtazama Mungu, anaona ni kana kwamba amekataliwa na Mungu hayuko pamoja naye. Kwa hiyo anakuwa akijiuliza kwamba hivi kweli bado Mungu ananipenda? Na
anajibiwa.
Anajibiwa kwa kuambiwa kwamba ni kweli Mungu anakupenda. Lakini anasema, "Nyie hamnifahamu na wala hamnijui. Mimi ninavyojijua moyoni, mngekuwa mnanijua, sidhani kama Mungu ananipenda." Lakini mwisho anaambiwa kwamba Mungu anakupenda, njoo jinsi ulivyo. Na mwisho waimbaji wanatoa wito, wanasema leo watu wengi wana hofu katika maisha wanapokuwa wakiishi, na wanadhani kwamba Mungu amewakataa. Kwa hiyo wito unatolewa kwamba hata kama unajiona kana kwamba Mungu amekukataa na wakati fulani unapitia changamoto nyingi za maisha, hebu Mungu amenyoosha mikono yake anakuita uweze kujitoa kwake. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Nani mtunzi wa wimbo huu?
Mtunzi wa wimbo huu ni mimi mwenyewe.
Oh, unaitwa nani mwalimu?
Naitwa Victor Felix.
Victor Felix.
Ndio.
Asante sana. Kwa moja kati ya vitu ambavyo tunajifunza katika uinjilisti ni pamoja na kuwafikia watu katika mazingira yao. Kwa hiyo kuwa na nyimbo kama hizi kulingana na lugha za watu wa eneo mahalia kunasaidia kuweza kufikisha utume. Bwana awabariki sana.
Amen.
Asante sana.